To my channel. And also press this bell icon.
Kwanza, no evidence, no data, no right to speak. Umeelewa eh? Wazalamu wanasema hivyo. Umeelewa eh? Sisi Waswahili tunasema kwamba kama una uhakika usiongee jambo. Kwa hiyo tusubiri, tusubiri tuone. Tetesi Barbara anajulikana ni kiongozi bora. Barbara mpaka ametoka Simba hakuna alichoharibu. Si umeelewa eh? Hakuna alichoharibu. Alikuwa yuko vizuri, kaamua tu mwenyewe kufanya nini? Kujiuzulu. Lakini mwisho wa siku kama atarudishwa it's okay, ni kiongozi mzuri, ni good leader. Na ni mtu ambaye Mo anamwamini 100%. Ni mtu wake, anamjua, ashafanya naye kazi. Kwa akimweka pale itakuwa ni sahihi. Mwache amrudishe. Na hata sisi wana Simba tutafurahi kwa sababu tunajua utendaji wa nini? Tunajua hapo. Kwanza ni mbunifu. Yeye ndo alobunifu kitu kinachoitwa Unstoppable, ndo tulolisi tukaweka tawi la Karume Unstoppable. Kwa sababu yeye ndo aliotoa slogan ya Unstoppable. Umeelewa eh? War in Dar es Salaam. Do or die. Umeelewa? Hii misemo yote hii. Mwanamama alikuwa anafanya inaitwa ni very very intelligent woman who ever built sawa to lead and to be nini?
Kama.
Umeelewa eh? Na to compete. Yaani ana uwezo wa kuongoza na kushindana. Kwa hiyo mimi nawapa big up, nawapongeza sawa kwa hicho walichofanya nini, walichokifanya, kwa sababu kinaonyesha kabisa ni mwelekeo na watu ambao waliokuwepo kwenye kile kikao ndio watu ambao walikuwa wanaendana na kasi ya Simba.
Unamaanisha nini GB 64?
Hey, unapomzungumzia Crescent Magoli ndio watu wa kwanza, ndio sio wa kwanza wa Simba. Alikuwepo kwenye kikao. Wazee wa Simba walikuwepo. Mo Dewji mwenyewe ndo alikuwa mwenyekiti wa bodi. Yule ndo naoza mkuu wa Simba. Yaani yule akiteteleka Simba lazima ifanye iteteleke, lakini sio hao wengine wadogo wadogo. Hao wengine wakiteteleka wanakaa pembeni, wengine wanakaa, shughuli inaendelea, lakini yule ndo naoza. Naoza siku zote ndo anaongoza nini? Anaongoza jahazi. Naoza siku zote ndo ana control kila kitu. Umeelewa? Kwa sababu kwenye meli unapozungumzia meli au unapozungumzia pilot wa ndege, ina maana kuna mtu ambaye anafanya nini? Anaicontrol ile ndege au anaicontrol meli, lakini kuna watu wanasoma bearing, wanafanya nini, wanafanya nini. Yaani kila mtu ana kitengo chake. Sasa yule mkuu mwenyewe anayeendesha ndege, yeye ndo kila kitu, au yule mkuu mwenyewe anayecontrol meli, yule ndo kila kitu. Ndio maana umemuona alivyoona meli inayumba, kawaita vijana, tatizo nini? Watu wamekaa sawa, wanataka wasonge mbele. Big up to them.
Bana, baada ya kikao kufanyika imeonekana kwamba ameonekana akikosekana Mangungu. Watu wakajiuliza maswali mengi, kwa nini Mangungu asiwepo katika kikao hiki? Na ikawa mjadala tena. Kwa kweli vipi GB 64?
Mimi mara nyingi napenda kuongea vitu ambavyo navyovifahamu na vitu ambavyo tayari nishafanya nini na evidence navyo, kwa sababu wazungu wanakuambia no data no right to speak, umeelewa eh? Lakini kikubwa kama alikuwa hayupo basi lazima kutakuwa na nini na mwakilishi na yatamfikia, umeelewa eh? Yatamfikia, umeelewa eh? Lakini kikubwa tunachoangalia sisi mrejesho wa kile kikao, tunamsubiria bosses aitishe press atuambie mrejesho wa kikao nini kinapaswa kifanyike, kama sisi tulivyotoa maoni yetu, na wao sasa watuambie nini kinapaswa kifanyike ili timu iendelee kusonga mbele. What we have to check and to see how Simba goes forward, not backward again.
Za ndani kabisa zinaeleza kwamba Barbara Gonzalez huenda akarejea katika kikosi hiko. GB 64.
Hey, ni kiongozi bora na anapaswa kurudi kwa sababu hakufukuzwa. Yeye mwenyewe aliandika, alijiuzulu, alikaa nini? Alikaa pembeni. Umeelewa? Lakini kama anaonekana ubora wake uko wapi akirudi chini ya utawala wa baba, kila kitu kilikuwa kinaenda fresh. Wewe unakumbuka Simba 21 22? Sio alikuwa nani? Si Barbara Gonzalez? Mbona unashindwa kusema wewe Yanga?
Hamna, mimi sina timu.
Hey, Simba ya 21 22 sio alikuwa nani? Si Barbara.
Barbara Gonzalez, yes.
Umeelewa eh? Timu umeionaje?
Timu ilikuwa bora sana.
Ilikuwa bora. Simba inaongoza kundi ikiwa na National Al kwenye kundi. Simba anakaa juu na point 13, National na point 10. Umeelewa? Simba inafungwa goli 4 kule, inakuja hapa inashinda 3. Tofauti ni goli hili kwenda nusu finali. Kwa hiyo Simba ilikuwa bora kwenye ligi, tumechukua ligi na mtani akafa chuma 4. Huyo ni Barbara Gonzalez. Yule ndio CEO wa mpira. Umeelewa eh? Yule ndio CEO wa nini wa mpira? Kwa sababu kazi ya CEO sio mpira tu pekee, kazi ya CEO hata masuala ya business. Ndio maana wanatakiwa wamesoma marketing, wamesoma masuala ya finance. Lakini kwenye upande wa mpira Barbara yeye alikuwa ametoka akaenda Misri akajifunza National Al, akaenda TP Mazembe akajifunza, akazunguka sana CAF huko FIFA, mpaka rais wa FIFA akakutana naye. Na alafu ana nyota ya kujulikana na kufanya nini? Na kuthaminika.
Bwana, kitendo kimojawapo ambacho kimeelezwa kuwa imekuwa ni chachu ya kuitisha ule mkutano ambao umefanyika ni baada ya kutamatika mchezo dhidi ya IF.
Umeelewa?
Kocha Benchika ameonekana baada ya mpira kutamatika kukaa uwanjani zaidi ya dakika 10. Pengine lile jambo watu wengi sana walijiuliza, GB 64 kocha alikuwa anawaza mambo mengi sana Benchika.
Unajua Benchika ni kocha mkubwa. Ni kocha ambaye mwenye CV kubwa. Umeelewa eh? CV zake zinapodondoshwa lazima alete taharuki, lazima ajiulize mara mbili mbili. Hichi ni nini kinachotokea? Benchika ameshakutana na National Al Ahly mara hizi.
Mara mbili.
Kashakutana akiwa anafundisha Raja Casablanca kwenye Super Cup. Akampiga 2-1. Benchika huyu huyu msimu huu amekutana na National msimu wa 23 20 ngapi? 24.
Yes.
Sawa, ametoka kuwafunga Yanga akachukua ubingwa wa shirikisho msimu uliokwisha Super Cup, ufunguzi wa mashindano ya klabu bingwa kati ya National Al Ahly na nani?
Dhidi ya USM Alger. Yes.
Na Usma ambayo ilikuwa chini ya Benchika.
Benchika.
National anakufa 1-0. Umeelewa eh? Kwa hiyo kashakutana mara mbili kampiga zote National. Lakini leo amekutana, amekuja ndani ya Simba. Sisi ndo tumeshusha CV ya Benchika, amepigwa nje ndani na nani? Na National.
National.
Kwa hiyo lazima ajiulize mara mbili mbili. Ni mwalimu mkubwa sana, CV yake kubwa. Kwa hiyo lazima akae atafakari. Sawa, timu naipeleka wapi na ukubwa wangu nilokuwa nao na CV zangu nazo zitakuwa wapi? Kwa hiyo kama tunamshushia nini CV, lazima akae atafakari. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa mwanadamu.
Tumeona akimwaga manyanga baadhi ya timu ambazo alikuwa anafundisha. Umewazungumzia USM Alger, amewapa kombe la shirikisho barani Afrika akicheza na Young Africans. Amecheza na National Ahly na ameweza kuchukua ubingwa. Pengine uondokaji wake katika hizo klabu amewapa makombe lakini ameweza kumwaga manyanga. Pengine tutegemee lolote ambalo linaweza likatokea kwa kocha Benchika na mwendelezo wa Simba kupata matokeo mabaya ndani ya klabu hiyo.
Hii inawatahadharisha hata viongozi. Mimi Benchika namfahamu vizuri. Benchika alishaiacha USM Alger Airport.
Airport.
Umeelewa eh? Yaani yule msipoenda vizuri, na sio kama alikuwa anafanya vibaya, walikuwa wanaenda kucheza robo finali. Lakini msipoenda na vile anavyotaka yeye, huwa anaacha timu, anaondoka. Hana njaa yule mzee. Maneno, na ni mwalimu mkubwa, na akiondoka yule akosi timu. Hata Usma, kisa cha Usma ni kuuzwa kwa Meziane. Kuuzwa kupelekwa wapi? Belouizdad.
Belouizdad.
Ndio alichokasirika kwamba mimi natengeneza vijana, nyewe kazi yenu kufanya biashara. Kwa hiyo mshaona mshamaliza na wakati tunataka twende klabu bingwa. Basi mimi naacha, akaachia timu. Ndio Benchika alivyo.
Tumeona kocha Robertinho kichapo cha mabao 5-1 kimemwachisha kazi. Pengine na huu mwendelezo mbaya ambao anaenda nao Simba, dabi ya Kariakoo tarehe 20. Pengine na hii akipoteza tutegemee lolote kutokea kwa Benchika.
Kwanza Robertinho hakufungwa 5 na Yanga, waliofungwa ni viongozi. Umeelewa?
Kauli yako GB 64.
Waliofungwa ni viongozi. Robertinho, Yanga hana uwezo wa kumfunga Robertinho goli 5. Yanga ameshakutana na Robertinho misimu mitano, mara 5 zote Yanga anachapika. Umeelewa? Lakini uongozi ndio umempigisha shoti huyu mzee, sijui walikuwa wanahitaji kumfukuza au vipi. Robertinho akiwa hajafungwa kihalali na nani? Na Yanga. Robertinho mimi namfahamu vizuri. Wewe ushapanga kikosi chako, kipa alisalimu. Saa 9 unapigiwa simu, anatakiwa adake Aishi Manula. Kwa sababu amesema asipodaka atafanya nini? Ataresign mkataba. Robertinho analazimishwa amdakishe nani? Aishi Manula. Aishi Manula huyu ana miezi 7 hajacheza mechi aina yoyote ya ushindani. Leo anaenda kupewa mechi kubwa kama ile ya dabi. Kuna Pacome, kuna kina Aziz Ki, kuna Mashipunda. Wewe unavyofikiri itakuwaje na wakati ule katoka kwenye upasuaji. Kwa hiyo Simba wenyewe ndo walikuwa viongozi walikuwa wanataka timu ifanye nini? Ifungwe goli 5, sio Robertinho.
Kwa Simba nao pia alichangia kwa viongozi wa Simba kwa namna moja ama nyingine.
Viongozi wa Simba wenyewe. Na hata huyu kama watahitaji kumfukuza, lakini mimi siamini Simba na Yanga zina uwezo wa kufungana goli 5. Ukiona Simba na Yanga zinafungana goli 5, kuna kitu, kuna mtu anatafuta uchawi. Aidha aondoke au afanye nini?
Umesema Simba na Yanga hawana uwezo wa kufungana goli 5. Watani wenyewe mtaani wanatamba kwamba zile 5 zinarudi tena GB 64.
Si wanaangalia mwenendo wa mgogoro wa Simba. Simba iko kwenye migogoro, ndio maana wao wanaongea hivyo. Na wanapaswa kuongea hivyo kwa sababu Simba iko katika ile trending nzuri. Yaani ukiangalia realistics ya mpira, performance ya Yanga na performance ya Simba, lazima hivyo vitu vitakuwa nini? Predictable. Si umeelewa? Kwa sababu ya uelekeo wa nini wa klabu ya Simba. Simba ina mechi 5. Ukichukua mechi 5 za mwisho, Simba kacheza mechi 5, kapoteza zote. Umeelewa eh? Zote amepoteza kupata matokeo ya point 3.
Bana Ahmed Ally ametoa kauli yake na kusema kwamba haina haja kukaa na masikitiko hata tarehe 20 tukifungwa, na utaendelea kusema zaidi na utaendelea kukasirika zaidi. Amesema hamna kukaa na masikitiko kama mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Pengine hii kauli wewe unaichukuliaje GB 64?
Yeye unajua yule ni msemaji.
Yule ni mwajiriwa. Umeelewa? Yule sio mwanachama wa Simba. Kama wanachama atakuwa ameupatia hapa alivyokuja nini? Alivyokuja kuingia ndani ya Simba, kwa sababu wasemaji wengi hata kina Ally Kamwe walikuwa wanavaa sana jezi za Simba huko nyuma, lakini leo kaingia Yanga anajifanya Yanga kindakindaki na kadi kashachukua. Manara naye vile vile kaenda Yanga ndo kachukua kadi ya nini? Kadi ya Yanga. Kwa hiyo hao wote, mimi wasemaji wote, mwajiriwa yoyote, mimi simsikilizi jambo lake analoongea kuhusu Simba au Yanga. Hawa ni waajiriwa tu. Lakini sisi wanachama na mashabiki ndio tunaojua Simba na ndio tunaumia na Simba. Kwa hiyo ana haki ya kuongea chochote kuhusu Simba.
Ulizungumzia kauli yako kwamba huenda tarehe 20 tukifungwa hamna hata kiongozi ambaye atatoka. Pengine hii wewe umeizungumzia kwamba kwa kujiamini zaidi GB 64.
Sasa unavyofikiria nini? Sisi tunataka mabwana wajiuzuru. Mechi 5 mpaka sasa hivi hatuna matokeo ya aina yoyote. Robo finali 5 mpaka leo hii nusu finali tunashindwa kwenda. Wawapishe watu wengine waendane na hii kasi ya sasa inayotaka ya mpira. Kasi ya ligi ya Tanzania sasa hivi ligi ni namba 5. Wao kama wanajua ni ligi namba 12 huko hamna. Ligi ya Tanzania sasa hivi namba 5 namba 6. Kwa kasi yake ni kubwa. Kila mtu sasa hivi kashaona utamu wa nini? Utamu wa mpira na faida za mpira. Mpaka Azam umeona kashaachia Federation. Sasa hivi haitwi Azam Federation Cup, sasa hivi inaitwa CRDB.
CRB, yes.
Ina maana anataka kurudi kwenye uhalisia wa nini wa mpira. Na hata huko kwenye haki za matangazo, kwa sababu ndio hivyo anafanya nini? Ana TV. Kwa hiyo kila mtu anarudi kwenye misingi ya mpira. Umeiona EF hii? Umeona wachezaji waliokuwepo mle ndani. Kuna wachezaji mpaka wanacheza timu za taifa ya nini? Ya Nigeria mle ndani.
Nigeria, yes.
Kwa hiyo watu wanawekeza kwenye mpira, kila mtu kashaona sawa utamu na machungu ya nini? Ya mpira wa Tanzania. Umeelewa? Kwa kila mtu anawekeza. Leo unapoenda Tabora, umeiona Tabora ina wachezaji wa Nigeria mle ndani, ina wachezaji kibao.
Wachezaji wa kigeni wengi.
Timu nyingi zinasajili. Unapoenda Coast vile vile unakuta kuna wachezaji nini? Kuna wachezaji wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira sasa hivi una utamu wake. Kwa hiyo kila mtu kashajua utamu wa mpira, matajiri wengi wanakuja wanawekeza kwenye nini? Kwenye mpira. Umeelewa? Umeiona El Hilal Omdurman wanakuja kucheza ligi ya nini? Ligi ya Tanzania, wameomba kama mazoezi. Sasa machafuko kwa watatulia lini? Matokeo yake wanaweza wakaja wakaendelea kucheza ligi ya nini? Ya Tanzania. Kwa hiyo mpira una utamu wake. Umeelewa? Kwa hiyo kasi ya mpira sasa hivi imekuwa kubwa. Kila mtu anahitaji matokeo, kila mtu anahitaji aende kimataifa, kila mtu anahitaji awe kama Simba, kila mtu anahitaji awe kama Yanga. Na wameona kabisa kumbe vitu vinawezekana. Huyu Mamelodi unavyomuona, pamoja akawekeza mabilioni ya pesa, lakini anakuja kushindana na Yanga kikosi chake cha milioni 3. Wachezaji wanalipwa mpaka 400,000, 500,000 ndani ya Yanga, milioni, milioni 2, milioni 3, milioni mpaka 7. Lakini angalia Mamelodi, hakuna mchezaji analipwa chini ya milioni 50 mle ndani. Lakini leo anakutana na Yanga hapa bila bila, kule bila bila. Tena kwa dhuluma Yanga anatolewa. Kwa hiyo watu wanaona kabisa kumbe inafanya nini? Inawezekana. Mpira sasa hivi umechange. Mpira umefanya nini? Umebadilika. Mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space and time. Kwa hiyo wewe kama if you have this what? This quotation, moja kwa moja unaweza ukafanya chochote kwenye mpira. Kwa hiyo sasa viongozi wanatakiwa ndani na kasi ya mpira. Ndio maana nikatoa angalizo, mpira unachezwa on the pitch na out of the pitch. Sasa kama on the pitch, kama out of the pitch hamtakuwa vizuri, basi hata on the pitch itakuwa mko vibaya, kwa sababu wachezaji wanawezekana wakawa wazuri, lakini commitment ikikosekana, ile hali ya kujitoa na kujituma. Kwani Yanga wanafikiri kikosi bora sana? Hamna, ni wachezaji wachache ndio bora, lakini wengine ni wana ile standard ya kawaida, isipokuwa kinachowabeba Yanga ni commitment. Yanga wanajituma mno, Yanga wanajitoa. Leo unapomwona Maxi akubali umchukulie mpira na akubali ufanye nini? Upite na mpira. Yao yao kwa hiyo wachezaji wote wanakuwa wote lao hilo moja wanapambana, lakini wachezaji wa Simba, there is no commitment kwa wachezaji wa Simba.
Umezungumzia kuhusu kubadilishwa kwa uongozi. Unahisi uongozi huu, ile ngazi ya juu ikiondolewa pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huenda morali, lakini pia wachezaji wakarudi kama misimu ya nyuma iliyokuwa imekwisha kupita?
Yaani unajua uongozi wa Simba ulivyo. Sawa, kuna viongozi wako nje walishawahi kuwa viongozi na wanachama wale nguli, alafu kuna uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba wa sasa, current leader hawa wa sasa, nguvu yao imekuwa ndogo kuliko wale wa nje. Wa nje wanataka kuingia ndani, wa ndani hawataki kutoka. Ndio hapa tatizo linapokosekana. Na wachezaji wetu kama unavyofahamu, umeelewa eh? Wachezaji wale wana mapenzi yao, kuna wachezaji pale wameletwa. Wewe nikuulize swali moja. Kwa nini Yanga wamefanya lishafu ya kikosi kizima? Wakaondoa wachezaji wa zamani wote? Unajua kwa nini? If you change a leader, lazima ubadilishe nao wachezaji. Kwa sababu hao wachezaji ukiwaacha hao wachezaji swali letwa na wale viongozi unaowatoa. Ina maana wana uswaiba wao, unajua mapenzi waliokuwa wanaishi na wale wachezaji.
Yule akitoa maagizo yoyote, pamoja sasa hivi kiongozi sio, lakini akitoa maagizo yoyote kwa huyu mchezaji, mchezaji anafuata. Anakumbuka fadhila za yule aliyomleta. Leo unapozungumzia wachezaji wa Simba wengi waliletwa na viongozi takribani viongozi karibuni 2 au 3 nyuma.
Ambao walishapita
Unapozungumzia mtu kama Chabalala, uongozi ngapi zishapita Simba pale? Unapozungumzia Shomari Kapombe, viongozi ngapi zishapita pale? Acha hii juzi kurudi hapa akitokea Azam, alishakuwa mchezaji wa Simba. Kina Adelage hao. Kwa Adelage anaweza kaongea chochote kwa wachezaji. Kiongozi yote anaweza kaongea nini? Chochote. Ndio maana tunasema lishafu. Yanga wenzetu walipo wameangalia akaona hapa, ngoja kwanza tufanye lishafu. Juma Abduli, Mwinyi Ngwale, Dante, Yondan, safari. Ngasa msimu uliofuata safari. Umeelewa? Deus Kaseke safari. Sio kama wameondoka wale hawana viwango. Pale wanatengeneza kitu kinachoitwa nini? Solidarity. Umeelewa eh? Na efficiency on doing something. Ndio wanachotengeneza pale. Yaani kwamba hawa waliokuwepo sasa tumewaleta nani? Sisi. Na maana watatusikiliza nani? Sisi. She, unaweza ukaenda kwa mbwa aliyofugwa na mtu ukaanza kumpa amri.
Lakini imani kama una roho ngumu, tukutane tarehe 20 uwanjani. Sasa hii taarifa ikoje? Ina maana wale ambao hawana roho ngumu hawapaswi kwenda katika uwanja wa Taifa kuweza kushuhudia dabi?
Hii ni kauli ya mtu. Umeelewa eh? Hii ni kauli ya mtu. Kwani Ally Kamwe aliambia watu wote wavae vinjunga? Kwani watu wote walivaa vinjunga? Si walivaa wachache? Si aliwaambia watu wapake bleach Pacome Day? Kwani watu wote walipaka nini watu wa Yanga? Hamna. Kauli ya msemaji, yule msemaji anatetea kibarua nini? Kibarua chake. Na kauli anazongea Ahmed Ally mpaka uwe umeenda shule kama mimi ndio unaweza ukafanya nini? Ukamuelewa. Ni kweli mshabiki anayekwenda kwenye mechi ya Simba sasa hivi ana roho ngumu. Yaani huyo anaipenda kweli kweli Simba, sio masiara. Umeelewa? Kutokana na trending ya maendeleo ya timu yetu jinsi inavyofanya nini? Inavyoendelea. Lakini hakusema kwamba ile mechi twende na roho ngumu kwamba tutapata matokeo magumu kule, hapana. Matokeo bado, mpira ni dakika 90, tutaenda kuyaona pale pale.
Lakini mbona ni kauli ambazo zinaonekana kama mmeshakubali kusema Yanga anaenda kupata matokeo?
Hii sasa ndio maana nikasema ukitaka kuelewa ile kauli lazima uwe umeenda shule kama mimi. Sasa sijui kama wewe umeenda shule kama mimi. Basi wewe ngoja tuone. Lakini sisi tulienda shule tunajua kazungumza mile kwa sababu matokeo ya nyuma ya Simba sio mazuri. Ina maana mioyo ya watu yote isha declare. Umeelewa kwamba Simba mwaka huu hatufanyi vizuri. Kwa hiyo mshabiki anayekwenda pale kuifuata timu maana yake anakupenda. Shehe, kwa mfano wewe umeoa mwanamke, ulikuwa na mambo mazuri, umemwoa umemleta ndani, si ndio? Ghafla tu mipango yako ikaharibika, kibarua kikaota nyasi, mwanamke akaona barua kwamba wewe ushafukuzwa nini? Kazi. Ulikuwa unamwachaga 15,000 15, unaanza kumwachia 2,000, aanze kununua dagaa na mlenda, na wakati yeye alikuwa anawacheka wenzie nje, yeye milenda hali. Hivi unavyofikiri huyu mwanamke ataishi na wewe? Na kama ataishi na wewe, huyu mwanamke utamhitaji? Si utamuita mwanamke jasiri? Ana roho ngumu, ndio alichozungumza Ahmed Ally.
Wewe una roho ngumu.
Mimi nina roho ngumu shehe.
uwanjani lazima uende.
Mimi si unaona mpaka leo na jezi.
Lakini juzi
Yaani angalia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba tuna roho ngumu. Angalia huyo mwamba, si unaona kavaa jezi huyo mwamba kavaa jezi. Watu wanavaa jezi. Mashabiki wenye roho za ajabu ajabu, roho dhaifu, ndio unakuta kama hawa hawavai jezi wanakimbia. Lakini sisi mashabiki wa Simba wenye roho ngumu, jezi tunavaa. Si unaona mimi na jezi yangu kwenye daladala nazomewa. Mfano kama jana nimepanda, nimekaa kwenye daladala na dereva shabiki wa Yanga, tena katinga la jezi yake kabisa anaendesha. Umeelewa bwana? Nilimsimamishia trafiki ya maana hapa, nikamwambia trafiki huyu hajavaa uniform hapo ananisumbua. Akakamatwa. Umeelewa kwa sababu gani? Kaanza kunisumbua tangu tunatoka Vingunguti. Angalia, wewe unataka aibu na jezi yako sijui nini. Yaani mashabiki wa Simba sijui kitu gani. Nikasema huyu nitamkomesha huyu. Umeelewa? Huyu nitafanya nini? Nitamkomesha. Tumefika Amana pale trafiki namfahamu, hapo mwana Simba na. Nikamwambia oya, Jafari vipi? Nikamwambia bwana njoo. Akaja, vipi jibi? Nikamwambia fresh. Bwana unamwona jamaa hajavaa uniform, kwani sheria zenu zinasemaje? Ah, wewe pumbavu, paki gari pale. Mimi huyo nikashuka nikachukua boda boda ngaja zangu Karume.
tumaliza na ile GB. Watu wanasema wewe sasa hivi unaonekana kama msaliti, unaisema mno timu. Mashabiki wa Simba kwenye mitandao ya kijamii ambako tukihosti na kuweza kupata vichache, watu wanasema wewe umeshakuwa upande wa pili kule.
Nipe ile simu pale. Faster. Mimi ni nani?
Wewe msaliti.
Hebu ngoja nikuonyeshe hichi kitu nilicholetewa leo hapa. Wewe leta simu hiyo. Wewe lete. Cuba lete, siwezi kutoka kwenye mic.
Ulipora simu ndugu yangu?
Cuba! We Cuba lete bwana. We Cuba. Hebu ilete ichukue. We Salehe, mumpeni simu bwana wewe.
Ulipora simu?
Kuna simu nimepewa na mashabiki wa nini? Mashabiki wa Simba. Sawa, mashabiki wa Simba wamenipa nini? Wamenipa simu kwa sababu simu yangu imefanya nini? Imepotea. Lakini mwisho wa siku msaliti anapoa simu. Mtu anaweza akatoa 300,000 sasa hivi akupe. Yaani wewe uisaliti timu yao alafu akupe zawadi. Maana yake ninachokiongea wameona ni uhalisia wa nini? Wa timu yetu. Na maboresho yashaanza kufanyika.
Lakini viongozi hawataki kusikia hilo.
Nani? Hao ni viongozi wanafanya nini? Wanaongea. Viongozi si wanalinda maslahi. Si unaiona simu? Nimeletewa hii mpya. Umeelewa? Na imeandikwa kabisa ni kutoka China GB 64. GB 64 hii. Unaona imeandikwa. Amuamini tena mnaona kama katari.
Kwenda likawa ni kopo.
Umeona simu? Sawa? Unataka na chaji? Sio kaloga.
Lakini Mchome ambaye ni shabiki naye wa Simba alianzisha mchango kwamba wewe umeibiwa simu na baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba, akachangisha pesa kwa wanachama wa Yanga mpaka pesa ikapatikana. Akasema hivi karibuni anapiga simu ushike, nataka je kukabidhi simu yako.
Zawadi haikataliwi. Kwa sababu mimi naijenga Simba, naijenga na Yanga. Yaani bila Simba nzuri hakuna Yanga nzuri. Kwani Yanga amejifunza kupitia nani? Sikupitia Simba. Kwa hiyo ninachokiongea mimi naujenga mpira wa Tanzania. Umeelewa? Mpira wa Tanzania uweje? Umeelewa? Kwa hiyo hata Yanga yao, kwa sababu mimi kwanza ndo nilosababisha Yanga iende wapi? Iende robo finali. Umeelewa? Si shinikizo langu niliwaambia Yanga mkienda nusu finali mimi nitakuwa Yanga, timu yenu mbovu. Wakaonyesha clip wachezaji wao kina Pacome, Pacome unafananishwa na kijipu uchungu, Chama ni bora kuliko wewe. Nenda kaonyeshe. Wameonyeshwa clip wachezaji wa Yanga, wameenda wamepambana, wamefanya nini? Wamefanikiwa, wameingia robo finali. Kwa hiyo nina influence kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, especially kwa Simba na influence kubwa sana.
Na wewe sio msaliti.
Mtu yoyote akikubeza ndio wewe unajitahidi unafanya nini? Unafanya vizuri. Na hata juzi hapa tumemwambia wewe unatuita simu karobo na sisi utaona sasa robo finali. Na tunaona Yanga kajitutumua kwa maneno yangu, katoa sare hapa, katoa sare kule. Hapa nikamwambia mmetoa sare nyumbani kwenu, mtaona mtakachofanywa kule. Kaenda kule kajitutumua kapata sare. Unafikiri maneno ya nani? Ni maneno ya GB 64.
Wape sasa maneno mashabiki lakini pia wanachama wa Simba.
Sio mchome tu, mimi humu watu wa Yanga wananitumia hela kibao tu. Umeelewa? Wananitumia hela.
Simu ya Mchome tunaichukua tuichukui?
Kwa nini sichukuliwe? Zawadi inakataliwa.
Ushiki simu sasa.
Inachukuliwa tu. Inachukuliwa. Mvutie wani, mvutie waya.
Tuvutie waya kabisa.
Mvutie waya.
Wewe simu yako sinasalia hapa.
Simu inasalio.
Mimi nikupe tumvutie waya.
Mimi yangu nilimpigia apokei.
Lakini ulikuwa unamtukana yule. Unasema msaliti.
Yule anatusaliti na sometime vile vile. Anatusaliti.
Sema kweli yule.
Sema kweli wapo. Wewe Simba hata ishinde 6 bado unasema nani Simba mbovu.
Ah, chole. Pate simu ya pili. Unapitia upepo. Lakini Hamisi napata chochote kitu.
Yeah, utapata. Utapata.
Kwa kinyonge sasa.
Muoga huyo apokee simu.
Lazima dake simu. Mpaka ashike.
Apokee. Kama muoga.
Ah, basi twende na hii. Endapo nikimtafuta mimi nikamleta, upo tayari kuweza kupokea simu?
Mlete ailete. Hakuna zawadi inayokataliwa, mlete ailete.
Lakini amesema utatakiwa kuweza kuacha kuisema vibaya Yanga.
Ikifanya vibaya inasemwa vibaya Simba itakuwa Yanga sasa.
Sasa
Anapofanya vizuri atasifiwa, anapofanya vibaya atasemwa vibaya. Huo ndo utani wa jadi. Sasa yeye kwanza, yeye ni mwana Yanga. Yeye Mchome, si Simba.
Yeye ni Simba lakini ana damu ya Yanga.
Ana damu ya Yanga, basi Yanga huyo. Huyo Yanga huyo. Sio. Umeelewa?
Neno lako la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa dabi?
Mashabiki wa Simba tujitokeze, tuache uoga, twende tukaisapoti timu yetu. Matokeo tutakayoyapata ndio sasa tutajitathmini kwamba tufanye nini juu ya nini ya uongozi uliokuwa madarakani.
Ila hamna kupiga viongozi.
Viongozi anapigwa vipi? Sheria si zipo bwana shehe. Kwani sheria ya Jamhuri ya Muungano inaruhusu, katiba ya Jamhuri ya Muungano umpige mtu uchukue sheria mikononi?
Sasa unasema viongozi hawatoki?
Si kuna sheria za kufuata? Sheria za kufuata zipo. Umeelewa? Sheria za kufuata zipo pale pale uwanjani. Wewe utaziona sheria gani? Tutazifuata, wewe utaziona uwanjani. Mbona una haraka? Tarehe 20 kesho kutwa. Utakuja utaona.
Mbona kama unasababisha wengine wapelekee migomo?
Mgomo wa nini? Sio mimi sasa, ni wana Simba. Mgomo wao ndo wanasababisha sisi tuwe na migomo. Umeelewa? Kwa sababu sisi tunachohitaji matokeo mazuri. Kwani si nyie mlikuwa mnanioje? Si nilikuwa nawasifia kina Mangungu kila siku. Mpaka kwa mnaleta mimi chawa viongozi. Lakini si walikuwa wanafanya vizuri. Umeelewa? Simba ameshinda 6, anasifia nani? Si Mangungu na Tayageni viongozi bora. Simba inapotea sasa. Tunataka tumwambie nani? Thanks a lot.